Hii ni Washington Bureau kutoka hapa jiji kuu la Marekani, Washington DC. Jina langu Harrison Kamau. Kwa karibu mwezi mmoja sasa, wazima moto hapa Marekani wamekuwa wakikabiliana na mioto mikubwa kwenye majimbo ya New Mexico, New Jersey na Arizona. Rais Joe Biden ameapa kusaidia majimbo hayo wakati akizuru mji wa Santa Fe, New Mexico. Biden amesema kwamba serikali yake itasimama na majimbo hayo muda wote wa majanga hayo hadi pale yatakapomalizika. Tayari kuna baadhi ya majimbo ambayo yametangaza hali ya dharura kutokana na mioto hiyo. Mary Mgawe anasimulia zaidi.
Watabiri wa hali ya hewa wamesema mapema wiki hii kwamba wimbi la joto ambalo limekuwa likishuhudiwa katika majimbo ya kati ya Marekani wiki iliyopita likiwa na viwango vya juu vya joto, sasa limeanza kusogea upande wa mashariki mwa nchi. Kwa karibu mwezi mmoja, moto wa msituni umekuwa ukiwaka katika baadhi ya majimbo ya magharibi na kusababisha kuhamishwa kwa maelfu ya watu, wakati timu za uokozi zikikabiliana na upepo wenye joto jingi pamoja na hali ya ukame. Maafisa wa serikali wamesema kwamba idadi ya ekari zilizoungua moto kote nchini kwa ujumla mwaka huu ni zaidi ya mara mbili ya wastani wa miaka 10 iliyopita, wakati wataalamu wa hali ya hewa wakionya kuhusu hatari ya kuzuka moto zaidi kwenye maeneo ya magharibi ambayo yanakabiliwa na hali sugu ya ukame. Moto wa hivi karibuni ulizuka kwenye jimbo la New Jersey ambako maafisa wa kuzima moto wanaendelea kukabiliana nao, wakati takriban hekari 7,200 kusini mwa jimbo hilo zikiwa zimeungua moto tayari. Hata hivyo, habari njema ni kwamba kufikia sasa hakuna majeraha au uharibifu wa mali ulioripotiwa. Moto huo unasemekana kuanza kwenye sehemu ya ndani kwenye msitu wa Wharton na uligundulika Jumapili ya dhuhuri. Kulingana na idara ya misitu ya New Jersey, sehemu hiyo sio rahisi kufikiwa. Gregory McLaughlin ni mkuu wa idara ya kuzima moto jimboni humo.
So the fire is still under investigation.
Tunaendelea kuchunguza kiini cha moto huo kwa ushirikiano na idara ya usalama wa moto. Tayari hatuna shaka moto huo haukuanza kama tukio la kawaida, na kwa hivyo tunaendelea na uchunguzi wa kina kujua ulianzishwa vipi.
Majanga ya moto yanaendelea kukumba Marekani wakati msimu wa joto ukiwa umewadia, tayari onyo la majanga ya moto likitolewa katika kipindi cha miezi kadhaa ijayo kwenye baadhi ya maeneo. Takriban wakazi milioni 120 walipewa ilani kutokana na wimbi la joto kwenye majimbo ya kati na ya kusini mashariki mwa Marekani. Wafanyakazi wa kuzima moto wa jimbo la New Mexico kwa upande wao wanakabiliana na moto mkubwa zaidi kuwahi kutokea kutokana na hali ya ukame kwenye misitu. Miezi miwili iliyopita, Rais Joe Biden alitia saini amri ya kiutendaji kwa lengo la kulinda misitu asilia iliyoko Seattle Park, wakati pia akitembelea kwa helikopta maeneo yanayoungua na moto New Mexico, na akiwa katika mji mkuu wa Santa Fe aliahidi msaada wa kiserikali.
And that is our responsibility.
Tunalo jukumu la kusaidia jimbo hili kujikwamua pamoja na familia zilizoishi kwa karne nyingi kwenye vijiji vya kuvutia kaskazini mwa New Mexico. Familia nyingi zimeathiriwa wakati maisha yao yakibadilika. Nataka kukuhakikishia gavana kwamba tutakuwa hapa hadi mwisho wa janga hili.
Wafanyakazi wa kuzima moto kwenye mji wa kaskazini mwa Arizona wa Flagstaff nao wana matumaini hali itabadilika kutokana na kuwepo na dalili za mvua wiki hii na upepo wa wastani ili kukabiliana na moto unaoendelea kwa muda mrefu ambao kwa bahati nzuri hadi sasa haujaunguza nyumba, ingawa umeteketeza sehemu kubwa ya msitu kuelekea kwenye eneo la volkano. Takriban familia 2500 zimeokolewa, wakati wakazi wengi wakitumaini kwamba utabiri wa hali ya unyevunyevu baadaye wiki hii utaleta hali ya afueni. Suzanne Ludwig ni mmoja wa wakazi waliookolewa.
Well, I just hope they're gonna reopen it.
Natumai kwamba watafungua eneo hilo tena baada ya kudhibiti moto ili nikaone nyumba yangu pamoja na paka wangu. Ni matumaini yangu kwamba makazi yetu yangalipo.
Hali ya kupanda na kushuka kwa viwango vya hali ya joto duniani ni sehemu ya mazingira ya kawaida, lakini ongezeko la joto lililosababishwa na shughuli za kibinadamu kama utumiaji mkubwa wa mafuta ghafi limepelekea mabadiliko makubwa ya hali ya hewa. Viwango vya joto vya sasa ni vya juu kuliko ilivyokuwa miaka ya nyuma, wakati hali ya hewa ikiendelea kutotabirika. Hali hiyo imeongeza majira ya kiangazi na kupelekea mioto mibaya kama inayoendelea kushuhudiwa hapa Marekani.
Asante sana Mary Mgawe kwa simulizi hilo. Hapo basi ndipo tunafika mwisho wa Washington Bureau kutoka hapa Washington DC. Mimi wako Harrison Kamau, na hadi wiki ijayo basi, kwa heri ya kuonana.